Haina budi kunyamaza. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisichokuhusu kisikusumbue. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya siku kute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana. Utamu wa maisha ni amani, so pesa wewa. Kaa kimya siku kute mabaya bwana, bora tu nikae kimya kimya kimya.
Hapa hatukuja kufanya ugomvi, tumekuja kuyamaliza.
Kweli.
Wewe umesema kumbukumbu zimerudi,
Kumbukumbu zimerudi. Masudi ndio mbaya.
una hakika?
Na uhakika.
Nimekumbuka sawa sawa kabisa. Maana sungusungu alivyokuja pale nyumbani kwetu ilikuwa mida sijui saa 7, saa 8, saa 9 mida hiyo. Sungusungu alituamsha nyumba nzima, kasoro Masudi na bwana Galasa. Na bwana Galasa walikuwa hawapo.
Saa 8.
Saa 8 Kibaka alikuwa kaja mlangoni kwa Masudi atakuvunja mlango.
Unaona?
Kwa bahati nzuri sungusungu akatuwai, akatuamsha nyumba nzima. Masudi alienda wapi? Galasa ulienda wapi?
Ndio kuna sehemu tulikuwa. Unasikia baba?
Ondoa. Niletee kinywaji.
Unasikia ndugu yangu? Leo. Utumbo wangu utashangaa sana. Diamond alisemaga Adam, Baba Levo alisema atamzalia Diamond. Mimi nakuzalia. Kwangu napajua utakaa hata miaka 10 pale. Mama mebotoli hiyo. Furusha yangu inaitwa. Mama. I love you. Nyanga nyanga. Mama ona za rangi rangi. Ah, ngumu kwa ngumu, baba na vumbi kwa vumbi, si ndio? Kokoto tu. Ah, safi. Ai! Leo na bako. Uya pombe zo sigara, pombe zo sigara.
Sasa.
Hey.
Naenda kukata hela basi mara moja.
Baba mizinga yote ile unaenda kuongeza hela?
Naenda kuleta hela faster tu.
Ah, baba ukilewa kweli angana na siku. Unaweza kalewa siku mwisho wa mwezi ndio haya.
Ah, faster sasa.
Baba unaenda kuongeza tena hela? Ah, mwangalie bosi. Yaani ninapokuambia tena nani ndo tunataka mazingira. Ai, ni ngumu. Kwanza ni morofi. Ugusi chochote.
Ukitaka kugusa nishastuka. Wewe inaijua. Haitakiwi nikae vibaya, ningekaa vibaya tu leo nimeondoka. Haki ya Mungu huyu. Mama, kuwa makini na ulinzi, sio unaangalia vitu vingi vyako tu hapo ndo unalinda. Angalia baba asije nani sawa? Asije kanalawiti. Ah, kwa baya sana kwa flight wake.
Vipi? Yamaliza?
Wewe kuweza kumaliza mitungi ya gesi? Eh?
Fresh eh?
Mapeji.
Hapa sasa tunywe mpaka asubuhi.
Haya.
Sawa eh?
Mimi nishapeleka moto mimi. Kibolibo kinaondoka hivi hivi. Kimwasa.
Agiza nyama chapa.
Wapi?
Agiza nyama jikoni.
Kaka. Mbona hela nyingi?
Tutakunywa supu asubuhi.
Sio eh? Malaya kula uchibe, kazi yako ngumu. Umesikia? Sawa. Ngoja niende. Nakwambia kula uchibe kazi yako ngumu. Bana. Ndugu yangu.
Subiri.
Msubiri. Oya pombe hizo sigara. Oya pombe. Bwa bwa bwa.
Njoo.
Nakuja, unanivutia leo, kweli leo kazi ninayo. Unanivutia kama mkeo nimeondoka. Asante sana. Baba. Leo ukisikia mtu leo kapelekewa moto ndo leo. Leo ukisikia mtu kapumuliwa mali ndo leo. Leo ndo leo leo. Ah! Leo ndo leo leo.
Baba sijaanza wewe.
Ukisikia mtu leo. Ukisikia amekufumua ndo leo. Baba. Wewe. Pita huko. Wewe. Ah, wewe pita huko. Uko vizuri sana. Kitumbua kinaingia mchanga, welcome. Naangalia welcome. Ukikosa kuiona tu welcome basi najua tayari ishaisha. Nipo kwenye focus ya welcome. Kama welcome sioni tu, najua tayari. Mimi sina zoom, focus. Natoa tu pale focus naweka zoom, super shade 100%. Hapa mbele na welcome sioni. Kumbe nakwenda kwa baba. Mimi nimekaa huku, wewe welcome ishaenda baba. Kaka. Kaka. Kaka, fanya tunachokitaka. Welcome na naona kwa mbali sana. Kuna maamuzi gani? Nyumbani au wapi? Kaka. Chagua wewe, nyumbani au wapi au guest? Focus. Naona kuna focus. Shanza kuna ile goma limewekwa kwa pana kisema limewekwa magotini. Hiyo sehemu kama nilivyo hivi, yani confidence sina. Angenifumua.
Walitaka kumkata breki za nyuma.
Wewe usimwambie maneno.
Kaka.
Umeona atakuwa mgomvi
Huyu mgomvi.
Dawa inachukua dakika 5 mpaka kumfanya mtu apate ganzi mwili mzima.
Na kama mtu atajiwahi ndani ya dakika 5, je, anaweza kupona?
Kama anajua dawa anapona hata baada ya dakika 5. Kama atakaa siku 7 bila kutibiwa, hiyo sumu itasababisha ugonjwa ambao utapelekea kifo moja kwa moja.
Sawa. Nimekuelewa.
Kukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana.
Momba, tuko hapa kumaliza tatizo, kumbuka.
Huyu mgomvi umeona?
Lakini mwenyekiti, lugha gani anazotuleta lugha ngumu hizo?
Usilete tatizo.
Lugha Kristo.
Eh?
Move and to way.
Sasa
Kwani mtoto wa Kinondoni huyu?
Anaweza? Wewe ukabia unilawiti. Ndo akaniwekea sumu.
Masudi.
Astaghfirullah.
Masudi.
Baada ya kumuona akachimba shimo kumfukia.
Wewe umeona?
Nimeona kila kitu. Fukua. Nafukua. Kia Mungu tena nafukua. Hata hapa. Hapa. Na tena usiku.
Sasa vipi tena?
Ah. Wewe si unaniambia dawa zimeharibika hizi? Mimi hizi dawa kesho naenda kuziuza. Nipate hela na mimi nikanywe kaka.
Ah, usifukue bana. Dawa hazifai kabisa hizi. Nimezichoma moto.
Ndio maana zinanuka.
Gasa, shida nini kwani?
Mimi shida yangu nipate hela na nilewe. Mimi mwenzako bwana.
Oh. Acha njaa, twende kwenye pombe. Tunataka pombe? Ah, twende mdogo wangu.
Kwa sababu je, mimi nikilala na pombe ndogo nanuka nuka mdomo tu.
Twende, twende, twende.
Lakini nikilala kama sijielewi.
Twende, haina shida pombe.
Mimi napenda nikilewa.
Swala la pombe hamna shida ndugu yangu.
Mimi napenda nikilewa.
Mimi na wewe.
Ndoto yangu niliota hii ndoto. Unakumbuka nilikwambia?
Ulisema.
Mwacheni aongee sasa.
Alisema ndoto yake mbele ya mke wangu kwamba mwanawe kauliwa na kafukiwa.
Ongea mkeo.
Alisema na maneno ya huyu sawa sawa.
Hata mngetaka kuwapeleka na kupelekeni.
Bora kweli
Ya.
Wewe
Niliota mimi mwanangu amefukiwa. Kweli Nyamkumba?
Nyamkumba.
Hebu tupeleke sisi tukaangalie pale, tufukue, tujiridhishe.
Sawa, kikubwa nipeni maua yangu maana nishatuasili kufuata.
Ni sawa, ni sawa. Tumwamshe huyu bwana.
Ndio maana nilienda kwa mganga.
Nyamkumba uko sahihi. Nyamkumba yuko sawa, umeona? Hana uchawi huyu.
Ah, mwache, mwache.
Huyu mama atutokaja na mimi nitakuwa mkali.
Mwache, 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 mwache.
Huyu mama Huyu mama
Wewe nipe kidude. Nipe tena.
Haya, tangulia.
Wewe.
Nipe mlio.
Mwenyekiti.
Mpe na cha mwenyekiti kimoja. Kwa niaba yake hiyo.
Basi tuende na nyie bwana, ulevi gani wa kijinga?
Mpe cha kaka kimoja tena. Mpe cha kaka.
Hapa kwenye mdizi.
Hapa kwenye hili. Hapa.
Ah!
Usiweke fingerprint.
Ukikanyaga kesi.
Mwenyekiti.
Naam.
Ndio utaijua kumbukumbu leo. Kumbukumbu.
Una hakika Garasa?
Uhakika.
Amina wangu.
Mwenyekiti.
Hapa kweli pana dalili zote kwamba hapa pana shimo. Kubwa.
Kama una hakika na hapo, hii ni police case. Hatuwezi tukachimba bila polisi. Ni ngoja niwapigie polisi waje ili tuchimbe hapa tupate uhakika.
Mwenyekiti, mwenyekiti. Tafadhali kwanza, tafadhali. Usipige kwanza hiyo simu.
Je?
Wewe unamwamini huyu Tutusa Luambaluse huyu mlevi mbwa?
Wewe unabaka maneno.
Tutakuja kufezeeka mwenyekiti. Pengine shimo la takataka tu.
Sasa jamani, tusikae hapa tukalumbana. Kalete chepe, fukua, tutapata dalili kama hapa chini pana mtu.
Me am going.
Oya ndugu yangu.
Usikanyage kesi hiyo. Utachukua hatua zako.
Yangu.
Masudi
Kamba.
Saa hizi jua lote hili.
Ndamuua
Acha jamani.
Yaani umesikia dada?
Acha.
Dada.
Lete chepe.
Wewe.
Amina. Mama yako nakuita.
Basi, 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 basi.
Wewe.
Mwanangu.
Basi.
Yeah, ni Masudi nitamuua kwa mikono yangu.
Wewe unachanganyikiwa.
Wewe
Nikusaidie?
Changamka basi na chepe hilo jamani.
Nikusaidie?
Sasa ataweza kweli jamani hapa?
Pombe hizo.
Ngoja mimi nipo.
Kazi yenyewe itafanyika kweli?
Asante.
Mpokee, mpokee mwenzio.
Wewe huwezi kuchimba.
Astaghfirullah, Mungu huyu.
Okay mama, mimi napochimba.
Aya, aya, aya.
Haya, chimba chimba.
Kamanda anachimba. Chimba.
Wewe kila mtu uchungu.
Wewe chimba.
Chimba bwana.
Mwambie nyamaze.
Chimba baba.
Ukishanyamaza, atanyamazaje nani? Si tuna uchungu bwana mtoto. Wewe
Kila mtu ana uchungu.
Na tuna uwezo wa kuzaa. Kuwa uchungu.
chimba chimba bado.
Kama una uchungu njoo uchimbe. Kama siara.
Harufu mwanangu.
Hapana, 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 hapana.
Umoja.
Harufu mwanangu shaoza.
Jikaze. Jikaze.
Hapa pana mtu chini.
Niongeze
Mwenyekiti. Mwenyekiti, umesikia harufu hiyo?
Wewe.
Pana mtu chini hapa. Sasa unafanya maamuzi gani?
mwenyekiti. Hivi niongeze?
Jamani. Mungu wangu. Ni hatari.
Halo?
Aliyeona losikia haina budi kunyamaza. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisicho kuhusu kisikusumbue. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya siku kuche mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana. Utamu wa maisha ni amani, so pesa wewa. Oh. Bora tu nikae kimya kimya kimya, usiyafate ya watu kimya kimya. Dunia kijija ina